Kwingineko, kizaazaa kilishuhudiwa katika shamba moja katika eneo la Naiberi, kaunti ya Uasin Gishu, baada ya familia moja kulazimika kupata ulinzi wa polisi ili kupanda katika shamba lao. Hii ni kutokana na mzozo wa ardhi baina ya ndugu wawili. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana maelezo zaidi.
Ni msimu wa kupanda katika maeneo mengi kaskazini mwa bonde la Ufa, huku wengi wakipanda bila changamoto nyingi na kusalia kusubiri mvua. Hali ni tofauti kwa Patricia Sawe ambaye amelazimika kupanda chini ya ulinzi wa polisi, jambo ambalo wakazi wanasema halijawahi kutokea eneo hili.
Wamechukua shamba ya baba yetu wakajipimia zaidi ya eka 150 ambaye haieleweki wako kwa shamba yetu kivipi.
Ilimbidi Sawe na baadhi ya ndugu zake kupata idhini ya koti ili waendelee na shughuli zao shambani baada ya familia hii kugawanyika kutokana na mzozo wa shamba baina ya ndugu.
Tuko kotini kwa succession tukitaka kugawa shamba ya baba, lakini tayari watu wamejaa kwa shamba zaidi ya watu over 40 people wenye hatuelewi wanafanya nini kwa shamba.
Kama sisi watu wa serikali, kama msaa mitaa, mie wanataka kunyanyasa watu wengine, nataka watu ipate haki yao.
Baba alipooa mama wa pili asimami imara, amekuwa mambo ya shamba, amekuwa akiuza mashamba ambayo kwa njia yenye haieleweki.
Kesi kuhusu urithi wa shamba hili la ekari 21 imekuwa kotini kwa zaidi ya miaka 10.
Shamba ndio tunataka tupande. Philip amekuja amefukuza matinga.
Philip Sawe ambaye analaumiwa na ndugu zake alitoweka shambani humo maafisa wa polisi walipowasili. Hata hivyo, alikataa kuzungumza nasi akisema swala hilo litatatuliwa kifamilia. Gabriel Kudaka, NTV.